Ilikuwa ni Juni 6 mwaka 2024 ndio ambapo tuweza kushuhudia ile posti ya kwake msanii ambaye yuko chini ya Next Level Music, namzungumzia bana Mac Voice ambaye alitamba na ile EP yake ambayo ilikuwa inaitwa My Voice EP. Bana, ni moja ya EP ambayo ilikuwa na mkwaju mmoja ilikuwa inaitwa Nenda. Yes bana, ni moja ya ngoma ambayo ilifanya vizuri sana za time, ilikuwa imepokelewa vizuri sana mashabiki wa Bongo Flava hapa nyumbani Tanzania, lakini pia kulikuwa kuna collaboration ya kwake Mac Voice akimshirikisha Rayvanny, ilikuwa inaitwa Tamu. Ni moja ya mkwaju ambao ulifanya vizuri sana, lakini pia alikuja kukandamiza tena chuma lingine ambayo ilikuwa inaitwa bana Mama Mwenye Nyumba uso bana, ni moja ya track ambayo ilifanya vizuri pia na EP ambayo ilikuwa imefanya poa. Kwa matumaini ya watu wengi, mashabiki kutegemea kwamba Mac Voice ni yule ambaye anaenda kufanya mabadiliko kwenye kiwanda cha muziki Tanzania, lakini unfortunate kwamba mawazo hayo na zile expectation za watu zimekufa kabisa. Swali kubwa limebaki, where is Mac Voice? Yuko wapi Mac Voice? Ni swali pekee ambalo limekuwa likiulizwa sana kwenye kiwanda na mashabiki. Sasa Septemba 24 mwaka 2001 alizaliwa msanii wa kwanza Mac Voice kutoka lebo ya Next Level Music ambayo inamilikiwa na msanii Vanny Boy. Aidha, siku ambayo ilitambulishwa Mac Voice kwa Tanzania, and of course ilikuwa siku ambayo alitambulisha EP yake ambayo ilikuwa inaitwa My Voice. Of course EP hiyo bana ilifanya vizuri sana kwenye majukwaa ya kuuzia muziki ndani lakini pia nje ya Tanzania, kitu ambacho kiliwapatia hamasa na kumpa nguvu sana mtu mzima Mac Voice kuweza kubaki kwenye game na kuweza kufanya mabadiliko kama msanii wa kwanza chini ya Next Level Music. Sasa ni zaidi ya miezi 9 sasa tangu msanii huyo achie kazi yake ya mwisho ambayo iitwayo Mapenzi na Pesa alomshirikisha msanii Meja Kunta. Bwana wala hajawahi kushare kitu chochote kwenye mitandao yake ya kijamii, of course kama Instagram, Facebook na kadhalika, ambapo kumekuwa na tetesi nyingi mtaani kwamba Mac Voice alivunja mkataba wake na Next Level Music, wengine wakisema Mac Voice tayari ameshafukuzwa ndani ya lebo hiyo. Ni vigumu kuamini maneno ya mtaani, lakini cha kushangaza hakuna taarifa yoyote ambayo imeweza.